Amen. Mwanamke alikuwa na tatizo la kutokwa damu, amehangaika kwa miaka mingi, ametumia gharama zake, hatimaye jamii nayo ilimsaidia, ndugu nao walijipanga angalau wamtoe katika hali ile, lakini ikawa imeshindikana. Lakini katika hali ya kuishi akiwa kwenye tatizo lile la kutokwa na damu, ndipo akasikia kuna Yesu anayeweza yote. Akasikia habari njema za Yesu, akasikia huyo Yesu anaweza kuponya, akasikia injili inayoleta wokovu, akasikia injili inayoweza kuponya. Ndipo ilipotokea siku moja, Biblia inasema akaondoka akamfuata Yesu mahali alipo. Wakati Yesu yuko kwenye mkutano mkubwa, anaendelea na safari kwa ajili ya kuhubiri habari njema, anaongea na watu wa kila rika. Ndipo yule mama alipojipenyesha na alipofika mahali pale, Biblia inasema akagusa vazi kwenye pindo lake. Alipomgusa tu tayari ile chemichemi ya damu ikawa imekata. Yule mwanamke akawa salama, yule mwanamke akawa mzima, yule mwanamke akasimama akamsifu Yesu. Lakini kwa nini amepokea uzima? Kwa sababu amesikia kuna habari inayoleta uzima. Kwa sababu Yesu amekwenda kuhubiri, ameacha vitu vyake, ameiacha enzi, anatembea anahubiri habari njema, na huyo mwanamke akasikia ni habari iletayo wokovu, ni habari iletayo uzima, ni habari iletayo afya, akaungana na yeye na akapokea uzima. Sema amen. Walikuwa wamejitahidi kwa mali zao, lakini imeshindikana. Lakini kwa kusikia habari ya Yesu iletayo wokovu ndani ya maisha ya mwanadamu, iletayo afya ndani ya maisha ya mwanadamu, iletayo amani ndani ya maisha ya mwanadamu, huyu mama alipoenda kwa Yesu akaipokea ile injili, akapokea uzima. Sikiliza nikwambie mpendwa, kuna watu wanahangaika, kuna watu wanateseka, kuna watu wamekata tamaa, wamekusubiria wewe wapeleke habari njema, wamekusubiria wewe ukaseme uliyekombolewa na Yesu. Usiweke sababu ya aina yoyote, wewe kahubiri habari njema. Sema amen. Huyu mama akapona magonjwa, pamoja na kwamba alikuwa ameteseka kwa miaka mingi, lakini kwa sababu ya injili akapokea afya ya mwili wake. Kwenye injili kuna uzima. Amen. Lakini sababu nyingine inayoweza kusababisha tukahubiri habari njema, watu wanamjua Mungu aliye hai, watu wanamjua Mungu aliyeko juu. Najua ukiwepo huko duniani watu wana miungu yao, watu wanaabudu chini ya mirumba. Kuna mahali watu wameweka imani ambapo sio mahali sahihi, lakini tunapoenda kuhubiri habari njema, watu wanajua kumbe kuna Mungu wa kweli. Watu wanajua kumbe kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lakini watu wanajua kuna Mungu aliyeko juu ya vyote, asiyetishwa na miungu ya kamchape, asiyetishwa na miungu ya kichawi, asiyetishwa na miungu ya yoyote ya aina yoyote. Yeye ni Mungu anayeweza mambo yote. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari ule wa 37. Amen.
37 Biblia inasema, Wafalme wa Kwanza 18:37, unisikie e Bwana, unisikie ili watu hawa wajue kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Amen.
Amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi nazo mnazijua. Mfalme mmoja anaitwa Ahabu. Yeye katika nchi aliyokuwa anaitawala, watu wakaabudu miungu, watu wakatumainia miungu, watu wakaona miungu ndio inayoweza kuwasaidia. Lakini Eliya akasimama akahubiri habari njema, akasema hiyo miungu mnayoiabudu sio sawa, hiyo miungu mnayoitumikia sio sawa. Yupo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yupo Mungu aliyeko juu ya miungu hii. Na aliposimama Ameshafanyaje, imeshindikana. Kwa hiyo alichokifanya, anatafuta mahali ambapo Kamchape wamefika ili waweze kumsaidia. Mungu atusaidie sana, ili waweze kumsaidia. Kaambia, kwa hiyo umempeleka wapi? Umempeleka, ndugu wamempeleka, wanatafuta mahali ambapo Kamchape walipo. Yaani mtu ameteseka, mtu ana magonjwa, mtu anahangaika, lakini bado hajaona Mungu wa kweli yuko wapi. Anaendelea na safari kwenda kutafuta Kamchape. Watu wamehangaika huko, kwa nini? Hawajamjua Mungu wa kweli, lakini pia hawajamuona kati yetu tuliookoka kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu yupi. Sharti kanisa la Bwana tukasimame, tukahubiri injili ulimwenguni kote, ili watu wageuzwe mioyo yao wamjue Mungu aliye hai. Waache kutumikia miungu mingine. Wanaiabudu, wanainama, wanatoa na sadaka kwenye miungu. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao haijui mahali alipo Mungu wa kweli. Nani anayeweza kuwaelekeza mahali alipo Mungu wa kweli? Ni mimi na wewe ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Lazima tusimame tukahubiri habari njema. Lazima tuungane tuwe kitu kimoja tukamtangaze huyu Yesu. Lazima tusimame wa baba na wa mama, vijana wa kike na wa kiume, tukahubiri habari njema ya Yesu iletayo wokovu ndani ya maisha ya mwanadamu. Habari njema inageuza moyo wa mtu. Wewe mwenyewe habari njema ilikugeuza. Fikiria ulikotoka. Kuna watu walikuwa ni maajenti wa ukahaba. Kuna watu walikuwa ni wachawi. Kuna watu walikuwa hawaeleweki, lakini kwa sababu ya Injili, Injili iletayo wokovu imemtengeneza ndani yake, imekunyosha wewe, hatimaye ukisimama ni mtakatifu.